Nyumba yangu imevunjika ukuta mmoja kwa sababu maji yaliingia yakawa yameingia kwenye mlango yakasiri nyumba mpaka ukuta wa pande ya nyuma ukawa umedondoka kabisa.
Ya. Kabisa. Wewe sasa hivi una nyumba?
Yaani sina nyumba sasa hivi kabisa.
Hauna nyumba.
Yaani nimeathirika vibaya sana.
Baba vipi?
Ah, fresh fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Inakuaje?
Ah, fresh kabisa.
Nakuona.
Ah, mambo kama kawa.
Sasa hivi miguu kwenye maji inakuaje hiyo?
Yaani ni mafuriko kwenda mbele kabisa.
Mafuriko.
Mafuriko kabisa yametanda kambi nzima.
Yametanda.
Yametanda mengi sana.
Sasa hivi serikali imetoa agizo kali kwa watu wanaoishi mabondeni wawe angalisho, kwa maana mafuriko ni mengi. Kama tahadhari za serikali, wewe kama wewe umechukuliaje?
Mimi nimechukulia poa kwa sababu hata sisi tunahitaji misaada kabisa, kwa sababu kambi imezingirwa na maji. Hivi sehemu tulipo hapa tupo njiani ambapo watu walikuwa wamepita, lakini maji yamezingira kabisa.
Yamezingira.
Yamezingira sana. Tena vibaya kabisa.
Wewe ni mkaji wapi?
Mimi mkaaji wa Nyarugusu hapa hapa.
Hapa hapa hivi.
Yeah.
Maji yametanda yani.
Maji yametanda vibaya kabisa.
Na sio hapa tu, Tanzania mzima sasa hivi mvua zinaisha nyingi. Sio hapa tu. Yaani muwe na tahadhari kwa maana mvua ni nyingi na serikali tayari ilitangaza kwamba kuna mvua mwaka huu, kuna mvua za El Nino. Wewe kama wewe unachukuliaje tahadhari ya serikali? Tayari umekata mfereji au vipi?
Bado hatujakata mifereji, lakini tunatarajia kuyakata, lakini unajua maji yenyewe hata ukikata mfereji kuna mengine maji yanakuja yanaziba kabisa mfereji mpaka umeziba yanaingia kwenye manyumba kabisa.
Hivi karibuni kuna mvua ambayo imenyesha kubwa sana, watu wakafikiria eti ni gharika. Hii baba ilikuwa gharika, inakuwaje hiyo?
Yaani ilikuwa gharika kubwa, yani hatujawahi kuyaona kabisa mafuriko kama haya.
Kabisa.
Kwa sababu mpaka manyumba mengine yameenda, kuna miti yamedondokea kwenye manyumba, yani watu wameathirika vibaya sana kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nakwambia hivi sasa hivi ni hatari, yani mvua za mwaka huu watu wanaona kama ni parapande imekaribia.
Yaani ni parapanda kabisa, hatujui tukimbilie wapi na twende wapi. Yaani mafuriko, yani sijui nyuma yangu kuna watu huko. Yaani ni mji kabisa ilishageuka fasi za kufulia.
Niko na mkaaji hapa bado ameathirika. Wewe nyumba yako imeathirika kiasi gani?
Nyumba yangu imevunjika ukuta mmoja kwa sababu maji yaliingia yakawa yameingia kwenye mlango yakasiri nyumba mpaka ukuta wa pande ya nyuma ukawa umedondoka kabisa.
Yeah. Wewe sasa una nyumba?
Yaani sina nyumba sasa hivi kabisa.
Hauna nyumba.
Yaani nimeathirika vibaya sana.
Eh bane, kuna mtu hana nyumba hapa jamani. Hana nyumba, tumpatie pole. Kama una mia yako, mia mbili, mia mbili, njoo mpatie jamaa apate kulala. Sasa hivi unalala wapi?
Mimi nalala kwa rafiki kabisa.
Una mke?
Sina mke, mimi ni bachelor.
Wewe ni bachelor?
Yeah.
Unatarajia nini kuoa wewe?
Mimi nitaoa tu brother.
Utaoa?
Nitaoa.
Kwa hiyo sasa hivi kadri nyumba yako ilikuvunjika, familia, mama, baba vipi, nyumba yako vipi nayo ilikuwaje?
Wakina mama nimemshukuru Mungu kwa sababu amenusurika kidogo na nyumba zao zimepona, ila ya kwangu ndo imepata ajali hiyo hiyo.
Yeah. Ya kwako?
Ya kwangu kabisa.
Jamani, neno la mwisho kwa watu wanaoathirika na hizi mvua zinazoendelea kunyesha nchi nzima.
Mimi ningewaambia yani tujihusishe sana na kupiga mifereji pembezoni za nyumba, kwa sababu nyumba bila mfereji ndio maana tunazidi kuathirika sana.
Kabisa.
Ila tujikaze kupiga mifereji kwenye pembe zetu za nyumba kabisa, ila nyumba zikuwe na nani nzuri sana.
Bwana, asante sana bwana.
Na nashukuru sana.
Pia ugua pole.
Hata mimi kabisa.
Poleni sana jamani.
Asante sana, tunashukuru.
Tuseme sisi wote tunaathirika kivile.
Mimi nimezidi kidogo.
Umezidi. Una nyumba sasa hivi?
Sina nyumba sasa hivi japokuwa ni Sina nyumba, yani nimekosa vyote ba.
Wewe ni bachelor tena una nyumba. Wewe ni popo.
Yani tena popo bawa.
Wale maana naitwa Casco Boy hapa nipo. Na vile pale uko ndani ya maji. Ndio barabara iliyo kwenye, sio barabara, ni njia ya watu sasa hivi imekuwa ni mtoni. Jamani, sina mengi ya ziada, nakwambia alamsiki, bye bye, ila kuambia na kukumbusha usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike huwa kwanza kupata update zetu, lakini usikose kuniita kama mimi ni bwana harusi. Jamani, utamjua mke wangu.